Nani? Karibu.
Wote kwa mjukuu wangu eh?
Mjukuu wako?
Eh. Babako yupo?
Ya, yupo.
Basi sawa, naomba nifungulie mlango nipite. Lakini wewe babako si ndio anaitwa Kinyonga?
Ah, mimi ni mdada wa kazi.
Mdada wa kazi? Basi sawa, naomba nifungulie.
Haya.
Hodi mpaka ndani.
Karibu. Karibu.
Haya, asante.
Karibu kocha.
Haya, asante sana.
Haya, basi ngoja nikamwite.
Ah.
Kuna mgeni wako?
Ah, kuna mgeni?
Mm.
Ah, nakuja. Shazra, huu mzigo imekuwaje?
Oh.
Mzigo wa kwangu. Sasa
utoe mzigo wako, naomba ukae pale kwanza.
Ah, baba.
Sasa huu mzigo unakaaje hapo? Kuna utaratibu gani sasa huu? Utaratibu gani unaoleta kwenye nyumba ya watu? Hmm? Sasa huo mzigo na wewe kaeni pale.
Kwangu mimi wala kwa wengine?
Sema hivi, huo mzigo na wewe kaeni pale.
Wewe ndio masharti ya nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu.
Sawa. Sababu mimi ndio mwenye shida. Kinyonga. Kwa hiyo hiki kimzigo changu mimi tu ndio kimekuwa sababu ya maneno yote ya kwenye hii meza.
Ha! Unajua unapokuwa kwenye mji wa watu usipande sana juu, itakukuta jambo. Nikuombe tu, nikuombe kitu kimoja mzee wangu, rudi ulikotoka. Uthibitisho wa wewe kuwa baba yangu mpaka awepo mama yangu.
Kwani wewe nani kwangu?
Mimi?
Wewe nani kwangu?
Wewe ni mzee ambaye mimi nimenielewa.
Ha? Mimi si babako wewe.
Wewe ni mzee ambaye ulioishi na mama yangu, labda kwa lugha nyingine.
Wewe ndio unanitafuta mimi babako kauli kama
Shazrati. Hebu naomba umchukue mzee aende.
Wewe binti. Tulia hapo hapo. Sawa? Naweza nikakupa laana muda wote.
Laana?
Eh. Kwa sababu wewe ni mtoto wangu ambaye umetoka kwenye kiuno changu. Wewe unakuja kunitafuta maneno kipumbavu kama hayo.
Nisikilize mzee. Unajua wazee wengi waliochoka na maisha huwa wanatamani kulelewa na watu wenye maisha. Nafasi hiyo kwangu huwezi kuipata kwa sababu huna cha kunitisha zaidi mimi ninacho cha kukutisha wewe. Sio, unaelewa? Unashindwa kupokea simu za kazi kitu kwa sababu naongea na mtu kama wewe.
Okay.
Naomba urudi ulikotoka.
Sawa. Haina shida. Sio nifukuza mimi. Lakini nakwambiaje? Kuna siku moja utakuja kukumbuka kwamba mimi kwenye nyumba hii nilifukuza babangu wakati alikuja kunitembelea. Utakumbuka nakwambia.
Hivi unaofikiria kati ya mimi hapa mimi na wewe, nani atajita? Nani atakumbuka?
Wewe subiri
nyumbani kwangu
utapata laana tu.
Laana?
Utapata laana tu.
Haya, sawa.
Wewe kama sio mtoto ambaye umetoka kwenye kiuno changu mimi, wewe utaona. Utaona. Haya, binti, nifungue mlango niondoke. Unanifukuza mimi
nyumbani kwangu?
Sawa, haina shida.
Hawa wazee waliochoka sana. Shazrat, nimeshakwambia Usije ukamruhusu mtu yoyote kuingia mundani pasipokuwa na ruksa yangu, sawa? Umeelewa mamangu? Haya, niandalie chai na akaniondoke.
Ah.
Huu mzigo imekuwaje?
Mzigo wa kwangu.
Sasa utoe mzigo wako, naomba ukae pale kwanza.
Ah, baba.
Sasa huu mzigo unakaaje hapo? Kuna utaratibu gani sasa huu? Utaratibu gani unauleta kwenye nyumba ya watu? Hmm? Sasa huo mzigo na wewe kaeni pale.
Kinyonga!
Sio kila unayemwelekeza safari unatakiwa kuambatana naye na hiyo safari. Hapana, kuna wakati unatakiwa kuelekeza na kukaa kimya au kusubiri. Kizuri zaidi kulipa njia ya kutafuta hela au kulipa pesa. Kwa hiyo nawe utakuwa miongoni ya kutimiza lile lengo linalohitaji. Nafikiri sikuwa na sababu ya kukuacha, kwa maana wewe ndo sababu ya kufika tena mbali nakohitaji kufika. Nenda.